Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda, tuko Hayati na tumekutana na moja kati ya msanii toka King Music, Tommy Flavour, na hivi juzi ameachia ngoma yake bwana, na inafanya vizuri sana huko mjini Instagram, lakini pia na kwenye mitaa mbalimbali. Sisi ambao tunaishi Uswazi tunaelewa. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda, alafu mwisho ina moja pale. Tommy, mambo mzima kabisa?
Shwari, mzima kabisa.
Bwana, umeonekana kukaa kimya kwa muda mrefu sana mpaka watu wakawa wanasema Tommy vipi bana?
Yeah, ilikuwa ni sehemu ya maandalizi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, kazi imekamilika. Yeah.
Okay, Tommy bwana, tukiachana na mambo mengine ya kimziki na nini, turudi kwanza kwenye maisha ambayo unaishi. Huonekani sana kwenye mitandao ya kijamii kama wasanii wengine ambao tumewazoea, mapicha, malocation, manini, makikikiki, lakini Tommy hizo anazo. Hii imekaaje?
Hiyo imekaa kwenye utofauti kwa sababu wote hatuwezi kufanya biashara aina moja. Ni lazima tujitofautishe kwa sababu kuna watu wanapenda unachokifanya, hata mimi na mashabiki ambao wanapenda ninachokifanya, lakini kuna mashabiki wanapenda zaidi wanavyofanya wengine. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe jinsi gani. Nafikiri cha msingi ni kusimamia unachokifanya, kukiongezea ubora ili upate mafanikio zaidi ya.
Sawa, umekuwa sio mtu wa kuachia ngoma mara kwa mara. Management huwa zinakubana ama ni nini?
Hapana, ni mpangilio, lakini sasa hivi watu wasitegemee hilo tena. Yeah.
So mpangilio wa ngoma utakuwa unaachia mara kwa mara.
Sasa hivi ni back to back.
Sawa, tumeona juzi wakati unatambulishwa na unaachia ngoma Rayvanny na amemchia msanii wake. Competition kwako na yeye ikoje?
Mimi sishindani naye bro.
Nani ambaye amefanya naye?
Mimi sishindani naye na wala sidhani kama kuna msanii Bongo hapa anafikiria kushindana naye, hapana. Mimi na vision nyingine kabisa.
Utakushindana naye.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini wasanii wanapenda kushindana? Yaani wanapenda kuwashindanisha watu.
Labda kwa sababu wanatembelea safari moja. Labda vision zao za kukua zinafanana. Lakini ukiwa na vision tofauti ya ukuaji wako huwezi kushindana na mtu. Yeah.
Kabla hujaachia ngoma zilikuwa inasambaa picha baina yako wewe na aliyekuwa mpenzi wako. Sijui mmeachana wewe na lini? Bado mpo kwenye mahusiano?
Hapana.
Mmeachana.
Yeah.
Kwa hiyo ile haijakuwa kiki.
Sio kiki.
Mmeachana kweli kweli. Na uko King Music ambako ndo unafanya kazi na muziki unaendelea. Ikitokea WCB wanakuhitaji chini ya Diamond Platnumz, unaweza kufanya nao kazi?
Yaani kwenye upande upi? Kwenye show au ni nini?
Kuna upande wa music.
Collaboration au?
Ni collab ni nini? Yaani anakuhamisha kwenye label unasainiwa WCB.
Hapana. Sidhani kwa sasa hivi, kwa sio WCB, yani kwa record label nyingine yoyote kwa sasa hivi, kwa sababu niko na mikataba, nafanya kazi na Kings Music, nafanya kazi pia na Zik Media. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado sijafikiria kwenda label nyingine yoyote nje ya.
Walikuwepo kina Chidi wakaondoka, ukasainiwa wewe na unafanya kazi. Wakati wapo kina Chidi na mwisho siku kasikia yale maneno yanazungumziwa na nini, kuna hivi na hivi King Music labda design fulani kwa upande mwingine wanazingua. Wewe haikukutisha yeye kuingia nao mkataba?
Hapana, haikunitisha kwa sababu ndo kama nilivyosema, kila mtu anajiona kwenye nafasi yake anavyokuwa. Kwa hiyo mimi changamoto siichukulii kama ni sehemu ya kushindwa. Nachukulia kama ni sehemu ya ni kama tundu la kutobolea sehemu nyingine. Kwa hiyo chochote ambacho napitia au napitia mimi na uongozi wangu ni katika hali ya kunijenga au katika hali ya kujijenga kufika sehemu nyingine. So kila mtu pia ana experience yake katika ufanyaji wake kazi na kuvumilia vitu. So nafikiri wao walikuwa na mtazamo wao na mimi na mtazamo wangu.
Uko single, uko na mpenzi sasa hivi?
Sasa hivi niko single.
Baada ya kuachwa. Umeachwa, umeacha?
Tumeachana.
Umeachana. Unafikiri mapenzi ya watu maarufu yana changamoto gani kubwa?
Changamoto ni kumpata mtu sahihi, kwa sababu sometimes unaweza ukawa na mtu lakini pengine labda hamkuendana alafu ikaja kuleta shida baadaye. Yeah, lakini unapompata mtu sahihi nafikiri inakuwa ina work out vizuri. Lakini ukiwa hujapata mtu sahihi inaweza ikakusababisha matatizo makubwa sana baadaye. Yeah.
Sawa. Na Alikiba, ukitoa kuwa bosi wako kwenye maisha ya kawaida ni mtu wa namna gani?
Mcheshi, mcha Mungu, anapenda anachokifanya na anapenda watu wake wa karibu na hivyo, yani king. Yeah.
Watu wamekuwa wakizungumza sana Alikiba bwana anaishi maisha ya kawaida kama sio superstar. Wewe kama mtu ambaye unafanya naye kazi na ni bosi wako na ni mtu wako wa karibu, unafikiri ni kweli haya ambayo yanazungumzwa kwamba Alikiba anatakiwa aishi maisha fulani kama superstar, ama ni sahihi kwa haya maisha ambayo anaishi?
Kuishi kama superstar ni kuishi vipi? Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu
Yaani maisha fulani hivi.
kuna maisha ambayo sasa hivi masuperstar wanaishi na Bob Marley hajaishi, na Bob Marley alikuwa ni superstar zaidi ya masuperstar sasa hivi. So kuwa superstar ni katika hali tu mwenyewe unavyojilinda na unavyojijenga na connection yako wewe na jamii. Haiwezekani leo hii nikashindwa kukutana na watu wangu au mashabiki zangu kwa sababu labda kuna misingi fulani ya fikra za watu wanavyofikiri mtu anavyotakiwa kuwa, basi unatakiwa uishi hivyo na watu au uishi hivi na no, haiko hivyo. Mwisho wa siku utarudi kuwa wewe ni yule yule unaidili na wale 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 watu. Mziki upo, mziki unaenda, mziki unaisha, maisha mengine yanaendelea. So you have to be careful unapodili na watu na cheo chako au nafasi yako ambayo ulikuwa nayo wakati huo. Yeah.
Tutarajie nini sasa kwa Tommy Flavour, kwa tayari ameshaachia ngoma mpya na ipo mjini na inafanya vizuri YouTube? Nini ambacho tukitarajia sasa kwenye muziki wako pamoja na management nzima?
Watarajie vitu vingi vizuri. Ndio kazi yangu ya kwanza nimeitoa Jaja kutoka kwenye albamu yangu. Kwa kuna kazi nyingi kali kali kali, yani ndo kwanza tumeanza. Kazi kali zipo kibao. Nachoomba endelee kusupport kazi yangu ya Jaja na kazi ambazo zote zinafuata kutoka kwangu na kutoka Kings Music. Nawapenda sana. For watching Mbengo TV, you already know.
Yes, bana, huyo ni Tommy Flavour, msanii toka King Music ambaye anafanya vizuri sana na hivi karibuni bwana ameachia ngoma lake na linaendelea kusumbua sana huko mjini Insta, I mean huko mjini YouTube. So unaweza kwenda kwenye channel yake ya YouTube ukaenda kucheki ngoma, lakini pia ni msanii pia toka King Music. So tumepiga naye mastori mengi, penzi lake ambalo alikuwa nalo limemwagika bwana. Yeye amesema bwana wameachana. Masupastar bwana, sijui kwa nini hawadumiki kwenye haya mahusiano. Mimi waga sielewi. So endelea kusubscribe, kushare, like na comment, then to follow Instagram Mbengo TV. Mimi jina langu ni Kaizi Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise, Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda, alafu mwisho ina moja pale, kwa sababu sisi ni we are the best. Mimi nikutakie tu kuangalia kwema channel yetu ya YouTube, kwa sababu sisi tunatoa burudani, tunahakikisha tunakupa kile ambacho wewe roho inapenda. Mbengo TV, we are the best.